Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha?
Chiku, ni kwa nini umekubali kuolewa na huyu baba na unajua kabisa amekuzidi umri? Sasa basi, mimi siwezi kushiriki katika hii harusi, na hivi ninavyozungumza na wewe, mimi naenda zangu.
Dada, sio kama mimi nimependa kuolewa na yule mzee. Sema mama ndo kapenda.
Sio mama, kabla ya maandalizi haya ya harusi ulikuwa na haki ya kukataa, ila mpaka umejipanga hivyo, basi wewe ulikuwa na dhamira.
Hapana, mimi namsikiliza mama.
Unamsikiliza mama eh? Hii harusi utacheza wewe na mama yako.
Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha?
Naombeni mnisaidie wakuu, kesho tunakwenda kukamilisha.
Usipotimiza ulichokiota ndicho kitakachokutokea.
Chiku binti yangu, tambua mama yako anakupenda. Na nikisema nakupenda, tambua nakupenda kweli. Wewe unajua kabisa ni binti yangu wa pekee. Ni binti yangu wa pekee katika familia. Sina binti mwingine Chiku. Mi najua mwanangu, najua unaumia. Na sio wewe tu, hata mimi. Najua kabisa kwamba sio chaguo lako. Na hata tukiangalia umri, amekuzidi miaka mingi sana. Lakini kulingana na hali yetu hapa nyumbani mwanangu, hebu nitazame mimi mama yako. Halafu sio mimi tu. Usinitazame mimi Chiku peke yangu. Hebu muangalie na kakako Zumba. Hapo ndipo utajua mama nini anamaanisha. Binti yangu Chiku, nisamehe mwanangu. Sina njia yoyote nyingine. Hivi unajua wewe ndo mkombozi wetu mwanangu. Wewe ndo kila kitu hapa nyumbani.
Mi naomba unisamehe mama. Sio kwamba nafanya hivi Chiku sikupendi, lakini haya imebidi mama. Umenielewa mwanangu?
Mama, maamuzi uliyoyafanya sijayapenda. Chiku bado mdogo, unamwezeshaje kwa mtu mzima kama yule? Kwa nini usimwache afanye chaguo lake, afanye maisha yake, aishi maisha yake eh? Mama, maamuzi uliyoyafanya leo yatakugharimu kesho, na utalia machozi ambayo utatafuta mtu wa kukufuta machozi na hautampata.
We koma wewe. Tena ukome kama alivyokoma mbwa kwenda sokoni. Nisikilize. Kwanza wewe toka ulivyoanza kuvaa hivi vivazi vyako vya ajabu, basi unajiona umekua. Yaani umemaliza kila kitu, si ndio? Uliona wapi mzazi anarekebishwa na mtoto? Eh? Sasa nisikilize vizuri. Sio Chiku. Hata wewe. Akitokea kikongo mwenye mafuta yake na kuozesha. Mchana kweupe, jua linawaka, mbuzi wanakula majani. Na hakuna kunistopisha. Tena, naomba chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako. Mimi ni mama yako na nitabaki kuwa mama yako. Mbwa mbuzi wewe. Kwenda ndani huko. Toka hapo. Mbavu wewe. Ha? Yaani mkojo nilokojoa mwenyewe uje uninyooshe eti mama kinyi. Allah. Shuba miti.
Wende shoga yangu, kwa nini hukufika kwenye harusi ya mdogo wako?
Kwambia kitu Lisa, mi ni mdogo kimwili na umri, sio kiakili. Sijui unanielewa. Mimi sikuafiki swala la mama kumwozesha Chiku na yule mzee, kwa sababu hata ukitizama Chiku na yule mzee ni vitu viwili tofauti. Kwanza yule mzee ni mtu mzima, afu mdogo wangu ni ana umri mdogo, ukiangalia na miaka 17 tu, sio umenipata? Kwa hiyo mimi sikuafiki swala la mamangu kumwozesha Chiku na yule mzee, na ndio maana hata kwenye harusi hamkuniona.
Lakini ni kweli shoga yangu, kuolewa na babu kama yule, afu ukiangalia Chiku na mimi kiumri tunaendana, yaani huu ni unyanyasaji wa kijinsia, sijakubaliana nalo kwa kweli. Hapo shoga yangu umenena.
Ndio hivyo.
Kavumba, kuna muda inatubidi tukubali kuviacha vitu tunavyovipenda ili tu kujitengenezea amani.
Somoe, najitahidi sana kufanya hivyo, lakini naona kabisa siwezi.
Inabidi uweze.
Hivi Somoe, Chiku amefuata nini kwa yule mzee? Ndio pesa au?
We acha tu. Yule mzee mke na mwanae amefariki katika mazingira ya kutatanisha sana.
Afadhali hata wewe unaijua vizuri hiyo familia. Mimi sijui chochote zaidi ya kuhisiwa tu ni mshirikina.
Sikilizeni nyie mabinti, ninawaomba muwe makini sana, kwa sababu ulimi uliponza kichwa na udogo wa sikio usije ukaponza ukubwa wa kichwa. Hii ndo nyumba yetu kama ulivyoiona. Kaa hapo. Sasa kile chumba cha mkono wa kulia pale ndiyo chumba ambacho tutakuwa tunaishi mimi na wewe, na hichi cha mkono wa kushoto pale kile ni chumba cha matambiko. Tunajua tena sisi watu wa zamani kidogo mambo ya asili hatuwezi kuacha. Karibu sana.
Mume wangu, kwa nini nyumba yote hii unaishi peke yako?
Ndiyo, ninaishi peke yangu, ila kuna mtu nimemwandaa kwa ajili ya kuja kutupikia wakati tukiwa kwenye kipindi cha saba, ila saba itakapokuwa imeisha ataondoka. Karibu mke wangu. Huyu unaomuona hapa ndio mtu ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kuja kutupikia kipindi tuko saba. Huyu ni bubu, haongei, ila unachoongea anasikia. Sasa mimi kuna sehemu nataka niende mara moja, lakini sitachelewa kurudi, nitawahi kurudi mapema kabisa.
Sawa, na mimi nipo ndani.
Kavumba, bila shaka unafahamu kuwa Chiku nimemuoa. Hivyo basi sihitaji kusikia wala kuona ukiwa na mahusiano naye, na kama una namba zake futa.
Ina maana unanitisha, si ndio?
Nakutisha? Sasa kama unaona nakutisha, nenda kinyume na matakwa yangu.
Kwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama yule yule. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa.
Karibu mpenzi wangu. Karibu ndani hata mara moja.
Hapana, siingii.
Uingii kwa nini?
Nakujua wewe. Maana nikiingia huko ndani utaanza mambo yako.
Sawa kama uingii.
Mamangu anaumwa sana. Nilikuwa na shida ya pesa, mpeleke kwa mganga.
Zunde, ningekusaidia ila huwezi amini, nimetoka kulipa kodi juzi tu hapa. Ninapokuambia sina hata senti 5.
Unalipaje kodi bila kunishirikisha? Ina maana ipo siku utakuja kuoa mwanamke humu ndani na usinishirikishe. Au unalipa kwa sababu unalipa kodi humu ndani? Sikia. Nimekuja kuomba msaada kuhusu mamangu. Sasa basi, naondoka na usinitafute.
Zunde, Zunde.
Nilikuta miskulu zake tatu. Na baada ya kuamka nikakuta message ambayo inazungumzia kwamba yupo kwenye hatari. Nikaona nani ambaye anaweza kumsaidia Chiku kwa haraka. Nikakuona wewe Somoe. Wewe ndio rafiki mkubwa wa Chiku. Na hata kwenye ndoa yake wewe ndio ulimsindikiza. Na wewe ndio ulisimamia kila kitu kama rafiki. Na kuomba chonde chonde, hebu nenda kamsikilie Chiku ana tatizo gani, ili huyo niambie tujue namna gani ya kuweza kumsaidia Chiku.
Kavumba, unataka kunitoa kafara, si ndio? Niende mimi kwa mzee Balozi. Alivyo mchawi, alivyo gwiji. Kavumba, unataka nikafe mimi huko? Tangia umeoana sijai kwenda mpaka sasa hivi. Alafu leo niende. Akiniona atasema nimeenda kufanya nini? Ndio imagine sasa nimemkuta. Atasema nimeenda kufanya nini? Kavumba, mbona unaonea huruma wewe? Babangu mimi siwezi kwenda.
Somoe, hakuna ambaye anaweza kumtetea Chiku kwa sasa. Wewe ndio mtetezi wake. Wewe ndio mkombozi wake kwa sasa. Unapaswa upigane kwa sababu ya Chiku. Ukumbuke Somoe. Hebu kumbuka rafiki wenu ulivyokuwa na Chiku. Wakati mimi nipo naye kwenye mahusiano, ni mangapi nimekusaidia? Ni mangapi nimemsaidia? Basi kumbuka hata kiapo chake chako na wewe. Mliapa vipi? Mlizungumza vipi? Kisimani alikusaidia mangapi? Alikubali kumwaga damu yako kwa sababu yako wewe. Ugomvi wa wewe na mume wako ilikuwaje? Amepambana kiasi gani kwa ajili yako? Na mpaka anaomba msaada, maana yake mzee Balozi kwa sasa hayupo. Ni kitendo cha kwenda mara moja tu kwenda kumsikiliza na tatizo gani? Nenda mama, nenda kamsaidie, na wewe ndio msaada mkubwa kuliko mtu mwingine yote Chiku. Na kuomba.
Sawa, nimekubali, nitaenda.
Mimi nimefurahi sana. Unajua rafiki wa kweli sio kufanana, bali ni kufaana. Watu wanafanana tu mapacha, lakini nafsi hazifanani, ila wewe umekuwa ni mtu tofauti. Nenda kamwangalie.
Zunde, kwa sasa dalili zako sizielewi kabisa. Maana unalala, unatapika, mara udongo, mara ndimu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinachokusumbua?
Mimi nina mimba.
Kwa hiyo ina maana mimba ndio inakunyima amani kiasi hiko?
Ndio. Kwa sababu mimba itaniharibia mipango yangu mingi sana na vitu vyangu vingi vya kufanya.
Zunde, ina maana unafanya hivi kwa sababu mimi sijakuoa, si ndio?
Asa hilo hilo la kuolewa. Nachukia vitu viwili kwenye maisha yangu. Cha kwanza mimba, cha pili kuolewa. Alafu wewe ndio chanzo ya hichi kitu. Na nakuchukia.
Na hii mimba natoa.
Zunde. Zunde.
Kwa umasikini wanaikosa imani, wanakesha ugangani kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama yule yule. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana.
Mume wangu, si ulitoka wewe?
Hapana, nilikuwa bado sijatoka, ila kwa sasa ndio natoka.
Angalia, nitakuja nikufanye kitu kibaya katika maisha yako ujutie. Haupaswi kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Kavumba, nenda kwa mzee Balozi kamsaidie Chiku. Chiku katika hatari. Chiku yupo katika hatari, la sivyo atakufa. Kavumba, kamsaidie Chiku.
Mama samani. Nimekuletea taarifa kutoka kwa Chiku.
Alinipigia simu muda sio mrefu, lakini kwa bahati mbaya sikuipokea. Hatimaye akanitumia message ambayo ikizungumzia kuhusu hatari, kwa alikuwa anaomba msaada. Kwa mimi nikashindwa kufanya lolote, nikasema nije nikupe taarifa mama. Kwa hiyo Chiku anahitaji msaada, naomba ukamsaidie mama.
Hivi unajua Kavumba wewe ni mnafiki sana wewe. Yaani nikizungumzia swala la wanafiki hapa kijijini, wewe ni namba moja. Hebu nikuulize kitu. Kwani uliwashwa nini? Au hiyo miguu yako ilikuwashaje mpaka ukazibeba hizi taarifa za uongo kuja kuniambia mimi mama yake? Wewe ndo babake Chiku? Umemzaa Chiku wewe? Unakuwa na uchungu gani na Chiku? Eh? Alafu kuna kitu nimekigundua hapa. Yaani hizi njama zote unazozifanya hizi njama hizi unataka kuikatisha ndoa ya mwanangu. Ukijaribu kunyanyua hiyo miguu yako na ukajileta hapa kwa maneno yako ya kinafiki ili mwanangu aachike kwenye ndoa yake, nitakata hizo fito zako. Mchana kweupe, jua linawaka, mbuzi wanakula majani. Tena naomba usisubutu. Mimi ndio mama yake na Chiku, mimi ndio nilomzaa. Mabaya yote mazuri yote nayajua mimi na sio wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Kavumba na kuheshimu. Usisababishe ukaujua upande wangu wa pili. Nafikiri umenielewa. Toka. Toka! Toka basi. Mnafiki mkubwa wewe. Somoe. Mimi najua kabisa wewe na mwanangu mlikuwa marafiki sana. Yaani hakuna kitu Chiku afanye bila kukwambia wewe. Na imani hiyo. Lakini huwezi amini Somoe, moyo wangu hauna amani kabisa kabisa juu ya haya mambo ambayo mimi nayasikia. Na mtu wa mwisho wa kuniambia au kunithibitishia ni wewe Somoe. Somoe, hebu niambie ukweli mwanangu, ili tu mimi niwe na amani, nijue mwanangu yupo sehemu sahihi au la.
Mama.
Ndiyo mwanangu.
Ni kweli kuna baadhi ya vitu nafahamu, na isitoshe nilishindwa kukwambia, niliogopa kuvunja ndoa ya Chiku. Kiukweli yule mzee ni mchawi, yule mzee ni mwanga, yule mzee ni gwiji. Mzee Balozi kijiji kizima hiki anafahamika. Nilienda kwake, lakini nilichokutana nacho nimekuta yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa naye mwanzo, ambao kila kijiji kizima wote tulikuwa tunajua kwamba kafa, lakini huwezi amini, nimeenda nimemkuta bado mzima, kwa anakaa na maiti ndani. Mama, Chiku yupo katika hatari na kumuokoa mle ni wewe, mimi pamoja na Kavumba, na hakuna mwingine atakayeweza kulifanya hili zaidi ya sisi watatu. Mama, tumsaidie Chiku, yaani kwa ile nyumba na yule mzee. Mama, Chiku yupo katika hatari, tumsaidie.
Sawa.
Mama, maamuzi uliyofanya leo yatakugharimu kesho, na utalia machozi ambayo utatafuta mtu wa kukufuta machozi na hautampata.
Msaada mama, msaada, naomba nisaidie.
Chiku, Chiku mwanangu.
Chiku, Chiku!
Zonde, hii mimba ni ya pili sasa, na kuomba mimba ya tatu usirudi kabisa hapa kwangu, kwa maana utanitafutia matatizo, na serikali ikija kulijua hili, kazi yangu itakuwa hatiani. Zonde, hizi dhambi tulizozifanya zinatosha. Kutoa mimba sio starehe, bali ni maumivu tu ambayo mtu anakuwa anayapitia.
Wangekuwa wanaeleweka, nilikuwa tayari kuzaa. Unafikiri sipendi? Napenda sana kuwa na familia yangu, napenda kuwa na mtoto.
Zonde, hebu jionee huruma, hebu uonee huruma mwili wako, basi angalau jipe thamani hata kidogo ya mwili wako, na iwe mwisho kuzitoa nafsi zisizo na hatia. Kesho kwa Mungu utajibu nini?
Somoe, tangu ugue hujaienda hospitali, na wewe ni daktari mzuri sana hapa kijijini. Una shida gani?
Zonde, ugonjwa huu sio hospitali. Ugonjwa uko mikononi mwa mtu na wala sio mikononi mwa Mungu.
Somoe, maneno yako ni makali sana. Nini kinaendelea? Na yule mtu ni nani?
Zonde, kama nikija kupona nitakwambia, na la sijapona utakuja kujua tu.
Pole mke wangu, utapona sawa. Alafu dawa uliyokunywa itakusaidia. Alafu usisahau kula chakula sawa.
Kumbe upo huku, nimebisha hodi kule ndani kwenu hampo.
Nimeona nije huko nyuma kupunga upepo. Ndani kuna joto sana, ndio maana tumekaa huku.
Pole sana. Mwenyezi Mungu atakuponya.
Asante sana rafiki yangu kwa kuja kuniona. Karibu sana. Pia nashukuru kwa kuja kuniona.
Pole sana. Hata hivyo sio mkaaji. Nilikuwa naenda kisimani, nikasema nije nipitie kwanza nikuone, maana nimesikia unaumwa sana.
Asante sana kwa kuja kuniona. Pia karibu tena shoga yangu.
Basi sawa shoga yangu, ugua pole. Mwenyezi Mungu atakuponya.
Asante.
Mimi natoka.
Nyamizi, natambua kuwa na mke wangu ni marafiki. Mke wangu hataki kwenda hospitali. Na neno lake moja, kuwa ile tatizo sio la kwenda hospitali. Na kama sio Chiku, na imani utakuwa unatambua hili jambo vizuri. Nataka nijue mke wangu atakuwa anaumwa nini.
Mimi hata sifahamu ana tatizo gani, ila nahisi Chiku na ndoa yake itakuwa ndo tatizo. Maana nakumbuka alishai kuniambia Chiku yupo kwenye hatari, na yule mzee utakapomgusia katika maisha yake ni lazima akutokee.
Wewe
Ndiyo Shem, hata sisi alishai kututokea, tena alitutisha sana.
Kwa hiyo mke wangu atakuwa anafahamu kitu kuhusu mzee Balozi.
Ndiyo, tena yeye na familia yake. Shem, acha niende kisimani.
Ah, Shem poa.
Lakini Shem, jitahidi kumtafuta Kavumba, pia atakupa anachokijua.
Nyamizi, nasikia rafiki yako Somoe anaumwa ugonjwa usiojulikana na sijawahi kuona mume wake ameenda kwenye huduma ya afya au kwenda kuchukua dawa. Hivi unaweza kujua sababu ya ugonjwa wake?
Ni kweli, na ndio nimetoka nyumbani kwake kumuona sasa hivi. Hali yake sio nzuri, na mimi sijui hata anaumwa nini.
Shoga yangu, nahisi tatizo litakuwa limetokea kwa mzee Balozi.
Habari za mzee Balozi usizitaje kabisa hapa, maana huyo mzee utakapomtaja tu ni lazima atokee.
Wewe ni mtaalamu sana wa umbea, si ndio? Kuchukua habari za watu. Na wewe nilikuambiaje? Mdomo uliponza kichwa na udogo wa sikio usije ukaponza ukubwa wa kichwa. Sasa huo umbea wako utakwenda kuufanyia humu ndani.
Ilunga, vipi hali ya mkeo? Anaendeleaje?
Hali ya mke wangu mbaya sana.
Mmeenda hospitali?
Yaani kama ndio sawa ndo hataki kabisa hata kusikia. Maana dai kwa ugonjwa wake sio kwenda hospitali.
Nikwambie kitu. Mkeo akipona, hakikisha unamwambia asifuatilie familia ya Mzee Barozi na Chiku. Maana Mzee Barozi ni mchawi gwiji, na hapa nilipo nina kisasi naye, nitapambana naye, maanake ameniulia mama yangu mzazi.
Utapambana na mimi, si ndio? Sasa niko hapa, hebu pambana na mimi tuone.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule.
Utapambana na mimi, si ndio? Sasa niko hapa, hebu pambana na mimi tuone. Mbona upo hapa na unalia saizi?
Ni kweli nalia. Najiuliza, umri wangu na wako ni vitu viwili tofauti. Kwa nini umenioa mimi wakati mimi ni binti mdogo? Mzee Balozi, leo nataka nijue sababu ya kunioa mimi na kunileta humu ndani kwako.
Ni kweli kuna sababu, tena sababu muhimu kabisa. Ukweli mimi nimekuoa kwa sababu ya mali.
Kwa sababu ya mali?
Ndio. Wakati mimi naishi na mke wangu Mama Zuena, tulikuwa na maisha magumu sana. Siku moja binti yangu Zuena aliugua. Pole sana binti yangu, na imani Mungu yupo atakuponya na utaepukana na haya matatizo yote, lakini pia utasahau.
Mzee Balozi,
Naam.
pole sana.
Asante.
Binti yako tumemfanyia vipimo na tumegundua tatizo liko tumboni. Na tatizo lake kubwa, utumbo umejikunja. Na inabidi afanyiwe upasuaji. Na hiyo huduma sisi hapa hatuna. Hivyo basi inabidi tukuandikie ili umpeleke mwanao wilayani akafanyiwe upasuaji huko. Ila kwa taratibu zetu sisi hapa, unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kulipia kitanda, dawa pamoja na vipimo. Ila pole sana mzee Balozi. Ila zingatia hili, naamini mwanao atakaa sawa.
Mume wangu, vipi?
Mke wangu, mtoto amefanyiwa vipimo, lakini baada ya kufanyiwa vipimo ameonekana kuwa utumbo umejikunja. Hivyo basi anatakiwa kufanyiwa operation.
Unasemaje mume wangu? Mume wangu, operation. Gharama ni kiasi gani?
Mimi hata sijui. Nilichojua mimi kwamba operation inatakiwa ifanyike katika hospitali ya rufaa, lakini pia pale hospitali tunadaiwa pesa ya vipimo, dawa pamoja na kitanda.
Mume wangu,
Hata sijui nini cha kufanya.
mboga zimebaki mume wangu, sina faida wala msingi, tunafanyaje?
Mke wangu, kiukweli mimi sijui cha kufanya. Baada ya kukosa msaada kwa mke wangu, niliamua kumfuata rafiki yangu ili mradi aweze kunisaidia juu ya hili. Najua wakati mwingine nakutia uzito sana na unanisaidia kwa sababu ni rafiki yako. Binti yangu ana matatizo, amepimwa, ameonekana kuwa utumbo umejikunja. Na mimi hali yangu kama unavyojua, sina mbele wala nyuma. Hivyo basi anatakiwa kufanyiwa operation, na mimi hata sielewi, naomba msaada wako.
Ndugu yangu bwana balozi, nimekusikia, ila kila siku utakuwa msaada msaada, nitakupa, ila itakuwa sio suluhisho. Suluhisho lako mimi kuna sehemu nitakupeleka, itakuwa ndo suluhisho la kwako. Ukifanikiwa, ila mimi usije ukanisahau.
Basi sawa, nitashukuru sana. Ni sehemu gani hiyo? Maana kiukweli maisha yangu hata sijui hatima yake ni nini.
Ndugu yangu, vile muda umeenda sasa hivi, tusubirie kesho, tutaenda mapema. Utajiri wangu mimi wangu wote nimepata hapa. Wewe ukitaka wewe, mambo yote ni hapa. Pesa, magari, majumba yote yanapatikana hapa. Anahusika hapa ni bwana mdogo, lakini mambo yake ni makubwa. Na shida zako zote utaongea kwa ile pembe. Na mimi hapa sistahiki kuwepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaniacha peke yangu?
Hamna shida.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba, pesa mali tamaa.
Watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa, mali, tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana.
Wakubwa, naomba mnisaidie. Mimi nina matatizo makubwa sana. Hali yangu ni maskini, sina mbele wala nyuma. Naomba utajiri, naomba mali, naomba ni mnisaidie.
Utajiri umepata, lakini kwa masharti. Endapo utakapokosea itakugharimu. Utakaporudi kwako utakuta msiba ni wa mtoto wako. Shika usinga na hiki chungu. Hivyo vitu nilivyokupa ukatenge chumba cha peke yake. Iko chungu na usinga utapiga mara tatu, atatokea mwanao. Unamwingilia kimwili, ndio pesa zinajaa kwenye iko chungu. Utakuwa tajiri wa matajiri. Chumba ulichokitenga iko chumba cha matambiko, ndio pakulilia shida zako, na sehemu nyingine tutakupa maelekezo.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa, mali, tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa, mali, tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na thamani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule.
Mganga, naomba msaada wako. Naomba msinitelekeze kwenye hili. Naomba mnisaidie.
Dada, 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 umekuta nini? Dada! Ah! Dada, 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 dada. Nini?
Kuna kitu umekosea. Kila kitu chako kiko wazi. Maana mkeo anajua kila kitu kuhusu wewe na chanzo cha utajiri wako.
Kuwa umemuua mwanao na unamuingilia kimwili. Hivyo basi, ukitaka tuulinde utajiri wako, lazima mkeo afe. Bila sivyo utaporomoka tena kwa maskini.
Huo ndio uliokuwa mwisho wa Mama Zuena. Sasa nimekuoa wewe ili uweze kunizalia mtoto, niweze kujilimbikizia mali na niendelee kuwa tajiri. Kafara mwanangu Zuena anaenda kuisha nguvu kwa sababu mama yake kupotea duniani. Sasa wewe unatakiwa unizalie mtoto ili mradi aweze kuja kurisi nafasi ya dada yake. Ukienda tofauti na wewe utakuja kuishia kama Mama Zuena.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama.